Sana waheshimiwa viongozi wa dini mlioko hapa kwa maombi mazuri mliyoyatoa kwa niaba ya Watanzania wote katika kumwomba Mwenyezi Mungu ili tuendelee kuwa chini ya ulinzi wa Mwenyezi Mungu katika shughuli hii na katika shughuli zingine zijazo. Aidha, nawashukuru Wizara ya Mawasiliano na Uchukuzi pamoja na uongozi wa TCRA kwa kuweza kunikaribisha ili niweze kushiriki nanyi katika hafla hii muhimu ya makabidhiano haya ya mfumo wa usimamizi wa mawasiliano Tele Traffic Management System TTMS kutoka kwa makandarasi kampuni ya SGS na GVG kwenda TCRA. Ninawashukuru sana. Leo ndugu zangu, ni mara yangu ya kwanza kushiriki shughuli inayoandaliwa na mamlaka hii tangu nimekuwa rais. Hivyo basi napenda nitumie fursa hii kuwapongeza kwa kazi kubwa ya kusimamia sekta ya mawasiliano nchini. Nakumbuka mwanzoni wakati naingia madarakani sikuridhishwa sana na utendaji kazi wa taasisi hii. Kama alivyozungumza Mheshimiwa Spika, palikuwa na mchezo mbaya sana. Na kweli Tanzania tumeibiwa mno. Hakuna siri. Tumechapwa kweli. Tumeliwa kweli. Tumia maneno yoyote ya kuonyesha kwamba tumedhulumiwa vya kutosha. Kwa hiyo nilipoingia madarakani mwaka 2015 mwishoni, niliamua kwa makusudi kuutafuta mkataba hata wa kandarasi. Mkataba ambao ulikuwa original ulifutwa, ukafichwa, ukapotezwa. Kwa hiyo katika kipengele kilichokuwa kinahusu kukusanya fedha kwenye makampuni haya kilikuwa hakipo kwenye mkataba. Nikatumia mbinu zangu na vyombo vya ulinzi vya Tanzania ambavyo vinajua kuchokonoa vizuri sana, ule mkataba original ukapatikana. Nilichofanya, aliyekuwa mkurugenzi mkuu wa TCRA ndugu Simba, nikatengua uteuzi wake nikamtoa kwanza, na baadaye tukapeleka amendment kwenye bunge. Mheshimiwa Spika na waheshimiwa wabunge wakakiweka hicho kipengele ambacho kilikuwa kimefutwa kwa ujanja ujanja uliofanywa na baadhi ya viongozi wakiwemo viongozi wa serikalini. Kiliporudishwa tukamwambia mkandarasi kurudi kutimiza yaliyoko kwenye mkataba wake. Nawashukuru sana wakandarasi, walielewa kwa sababu walijua nia yetu ni kwenda wapi. Wametimiza hivyo vipengele vyote na leo nashukuru kwamba wamekabidhi kazi iliyokamilika. Kwa hiyo TCRA oye, Watanzania oye, na ninawapongeza sana wote walioshiriki katika kazi hii. Na ndiyo maana leo nasema kwa wazi kabisa, naipongeza bodi ya TCRA ikiongozwa na mwenyekiti hapa. Napongeza management pamoja na watumishi wote wa TCRA wakiongozwa na mkurugenzi mkuu ndugu Kiraba kwa kazi kubwa. Walikuwa wanashangilia kwamba mkataba wako unaisha. Nataka kukuambia nimekuongeza miaka mingine hiyo mitano uendelee kushughulika nao hao. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, fanya hiyo process. Hakuna mkataba kuisha, mkataba unaendelea ili aendelee kusimamia kitu hiki. Walishangilia kweli. Na umri nao huwa hauna mkataba, kwa hiyo wewe endelea tu. Kwanza nakuona bado uko kijana kijana, na hasa ukinyoanyoa na nywele unaonekana kijana zaidi. Waheshimiwa viongozi, mabibi na mabwana, sekta ya mawasiliano na hasa mawasiliano ya simu ni sekta nyeti na muhimu ambayo hivi sasa inakuwa kwa kasi kubwa duniani. Takwimu zinaonyesha kuwa takribani watu bilioni 5 wanatumia simu za mkononi duniani kote, na wenye kutumia huduma za vifurushi yani data, idadi yao inafikia bilioni 3.9. Hapa nchini, kama alivyoeleza Waziri wa Mawasiliano, idadi ya watu wenye simu za mkononi imefikia milioni 42,961,000, na wenye kutumia vifurushi wamefikia milioni 22,995. Idadi hii kubwa ya watumiaji wa simu za mikononi na vifurushi imeongeza kasi ya upashanaji wa habari duniani. Na leo hii jambo kubwa likitokea duniani, muda huo huo unalipata. Na kama sio kwa njia ya redio na runinga, basi kwa njia ya mawasiliano za kijamii kama vile Facebook, WhatsApp, Twitter, Instagram na kadhalika. Sambamba na hayo, sekta ya mawasiliano imechochea shughuli za kiuchumi na kijamii duniani, ikiwemo kuongeza uzalishaji viwandani na kukuza biashara. Kama mnavyofahamu, siku hizi viwanda vingi vinaendeshwa kidijitali na biashara nyingi hususan za rejareja retails zinafanyika kwa njia ya mtandao e-commerce. Kwa mujibu wa takwimu zilizopo, mwaka 2017 peke yake, biashara ya rejareja iliyofanyika kwa njia ya mtandao ilikuwa na thamani ya takriban dola za Marekani trilioni 2.3, na hivyo kuzipiku biashara zinazofanyika kwenye maduka na supermarkets. Zaidi ya hapo, sekta ya mawasiliano imewezesha kupatikana kwa huduma mbalimbali ambazo aghalabu zamani hazikuwepo. Kwa mfano, huduma za elimu na afya kwa njia ya mtandao, e-education and e-health. Huduma za usafiri kwa taxi kama vile Uber na Taxify. Huduma za kibenki ambapo hapa nchini kwetu watu waliojisajili na huduma za kifedha kwenye simu wanafikia milioni 20.85. Na hii ndiyo iliyochangia nchi yetu kuibuka kinara wa uchumi jumuishi kwa nchi zilizopo kusini mwa bara la Afrika. Sekta hii pia imetoa ajira za moja kwa moja zipatazo milioni 28.5 duniani kote. Kwa mujibu wa takwimu za mwaka 2016, na inakadiriwa kwa mwaka 2017 iliingiza mapato ya zaidi ya dola za Kimarekani trilioni 2, na hivyo kufanya baadhi ya watu watamke kuwa sekta ya mawasiliano ni kisima kipya cha mafuta, na wengine wanasema ni mgodi mpya wa madini. Haya ni baadhi tu ya manufaa yaliyoletwa na sekta ya mawasiliano. Yapo mambo mengine zaidi pia. Ndugu viongozi na ndugu wananchi, mabibi na mabwana, sisi Waswahili tuna usemi, hakuna kizuri kisichokuwa na kasoro. Na pia ukiwa na jambo zuri ili liendelee kukuletea matunda mazuri uliyoyatarajia, ni vyema uweke utaratibu na kulisimamia kwa karibu. Na kwenye sekta ya mawasiliano ni vivyo hivyo. Licha ya manufaa iliyoleta, imesababisha baadhi ya changamoto ikiwemo matatizo ya uhalifu wa kimtandao na kuathirika kwa mila na desturi na kushuka kwa mmomonyoko wa maadili katika jamii. Hivyo basi, ili kukabiliana na changamoto hizi na kwa lengo la kutaka kuendelea kufaidi faida zitokanazo na kukua kwa sekta ya mawasiliano, serikali duniani kote zimekuwa zikianzisha mamlaka au kutunga sera, sheria, kanuni pamoja na kujenga miundombinu na mifumo mbalimbali kwa ajili ya kudhibiti na usimamizi mzuri katika sekta hii. Sisi Tanzania Pia tumefanya hivyo. Tumeanzisha mamlaka ya usimamizi na udhibiti wa TCRA. Tumetunga sera, sheria na kanuni mbalimbali na tumejenga miundombinu na mifumo mbalimbali ya udhibiti na usimamizi. Moja ya mfumo hiyo ni huu wa TTMS ambao tunashuhudia leo ukikabidhiwa rasmi serikalini na ambao kazi yake kubwa ni kufuatilia takwimu za mawasiliano ya simu ya ndani, simu za kimataifa zinazofanyika nchini kwa njia ya sauti, matumizi ya data na jumbe fupi. Na kama mlivyosikia, mfumo huu una moduli au vipengele 7. Mwanzoni kwa mkataba ule uliokuwa umepotea tulikuwa tuwekewe vipengele 4, na kipengele cha muhimu kabisa cha kukusanya pesa kilikuwa kimepotea hewani. Kwanza ni kusimamia ubora wa mawasiliano yenyewe. Pili, kupata takwimu sahihi za mawasiliano ya simu. Na tatu, kutoa takwimu za matumizi ya huduma za mawasiliano kwa njia ya sauti, matumizi ya data na jumbe fupi. Nne ni kubaini mawasiliano ya simu za kimataifa zinazofanyika kwa njia ya udanganyifu, yani illegal routes. Na tano, kufuatilia miamala ya kifedha inayofanyika kwa njia ya mtandao. Na sita, kutambua namba au tambulishi IMEI za simu za kiganjani na kuhakikisha vifaa vyote vilivyounganishwa na mitandao ya watoa huduma vinakidhi viwango vya kimataifa. Na saba ni kuhakiki mapato yatokanayo na huduma ya mawasiliano ya simu. Bila kuwa na mtambo huu huwezi ukahakiki mapato yanayopatikana na simu. Bila mtambo huu TRA hawakuweza kukusanya kodi yao iliyokuwa inatakiwa. Walikuwa wanakusanya kwa wamiliki wa simu wenye huduma kusema nimekusanya kiasi fulani, badala ya wao kuwajua wamekusanya kiasi fulani bila wao kudeclare. Kwa hiyo walikuwa wana under declare. Kwa hiyo mtambo huu unasaidia haya yote, kuhakiki mapato yatokanayo na huduma za mawasiliano ya simu. Waheshimiwa viongozi, mabibi na mabwana, hivi punde tumeelezwa kuwa tangu mfumo huu uanze kufanya kazi umeleta faida nyingi kwa nchi yetu. Tumeweza kufahamu idadi ya watumiaji wa simu na data chini kwa urahisi zaidi. Tumepunguza kiwango cha udanganyifu kwenye simu za kimataifa kutoka 65% hadi kufikia 10% na hivyo kutuwezesha kupata chanzo kipya cha mapato. Tangu mfumo huu uanze, serikali imepata shilingi bilioni 93.665. Bila mfumo huu hizi bilioni 93 zingekuwa kwenye mifuko ya watu, ambapo katika fedha hizo shilingi bilioni 82.258 zimewekwa hazina na shilingi bilioni 11.407 zimekwenda COSTECH. Hiki ni chanzo kipya kabisa ambacho zamani hakikuwepo. Kampuni za kutoa huduma pia zimenufaika kwa kupata shilingi bilioni 173.95. Mkandarasi naye amepata shilingi bilioni 53.523 na TCRA imepata shilingi bilioni 13.380 kupitia simu hizo za kimataifa. Bila mfumo huu wa TTMS haya yote tusingeyajua. Haya yote tusingeyajua. Leo kila kitu kimekuwa wazi, na huu wazi ndio tunaoutaka katika nchi yetu, ili fedha hizi tujue ziko kwa nani, ili fedha hizi tujue zitaenda hospitalini, zitaenda kwenye mashule, zitakwenda kutengeneza mabarabara, zitakwenda kufanya shughuli na kutoa huduma kwa Watanzania, hasa Watanzania walio maskini. Kwa hiyo nawapongeza sana tena TCRA na mkandarasi Kwa kuhakikisha kwamba haya yote yamefanikiwa. Ndugu zangu viongozi, pamoja na hayo, mfumo huu umeiwezesha nchi yetu kufahamu idadi ya vifaa vinavyounganishwa kwa mtandao nchini, yani gadgets, kompyuta na kadhalika, ambapo hadi mwezi Disemba mwaka jana idadi ilikuwa milioni 27.938. Tumeweza pia kutambua taarifa za laini za simu na namba tambulishi za vifaa vya mawasiliano. Hii ndiyo imeifanya mamlaka ya mawasiliano iweze kuzifungia simu 1,677,750 zilizobainika kutokufikia viwango vinavyotakiwa, ama zilipotea au ziliibiwa au kadhalika. Hali kadhalika mfumo huu umetusaidia kufahamu miamala mbalimbali ya kifedha inayofanyika kwa njia ya mitandao, ambapo tumesikia kuwa mwaka jana miamala yenye thamani ya shilingi trilioni 139.2, wastani wa shilingi trilioni 11.6 kwa mwezi ilifanyika. Hii imeiwezesha Benki Kuu ambayo ndiyo msimamizi mkuu wa masuala ya fedha nchini, na nimeshukuru kumwona naibu gavana yuko hapa, kufahamu miamala ya fedha inayofanyika kwa njia ya kimtandao. Siku za nyuma miamala ya fedha hii ilikuwa haijulikani. Hali kadhalika mfumo huu umeiwezesha mamlaka yetu ya mapato kukusanya mapato yake stahiki kutoka kwa watoa huduma, tofauti na hapo zamani ambapo ilitegemea zaidi taarifa kutoka kwa watoa huduma. Waheshimiwa viongozi, mabibi na mabwana, mradi huu umetekelezwa kwa ubia kati ya serikali na sekta binafsi kwa utaratibu wa jenga, endesha na hamisha umiliki, yani build, operate and transfer. Hivyo basi, kwa mujibu wa mkataba, mkandarasi alitakiwa kujenga mfumo huu kisha uendeshe mwenyewe na baada ya miaka kadhaa au kabidhi serikalini. Na hii ndiyo maana leo amekabidhi serikali na unabaki kuwa mali ya serikali kwa 100%. Hongereni sana. Napenda kutumia fursa hii kuwapongeza wale wote waliobuni wazo la kutekeleza mradi huu. Aidha, napongeza mhandisi kwa kutekeleza mradi huu kwa mujibu wa mkataba. Nafahamu kuwa kama wakati tulivutana, kama nilivyoeleza, na tulivutana kidogo kidogo, ingawaje kwa kuzingatia masilahi mapana ya serikali. Nafurahi hatimaye tumekubaliana na mkataba umekamilika. Na hiki ni kielezo kuwa nchi yetu iko tayari kushirikiana na sekta binafsi katika kutekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo. Waheshimiwa viongozi, mabibi na mabwana, tumekuja hapa kushuhudia makabidhiano ya mfumo, na naomba mniruhusu niseme mambo machache ya mwisho. Kwanza, napenda kuwapongeza TCRA kwa kupata mfumo huu wa kisasa wa kusimamia mawasiliano ya simu. Ni imani yangu kuwa mfumo huu utawezesha kutekeleza majukumu yenu ipasavyo. Wito wangu kwenu, msiachie tu kupokea mfumo huu. Hakikisheni mnajijengea uwezo, sio tu katika kuusimamia na kuuendesha mfumo huu, lakini pia katika kuuboresha, kuupanua mfumo wenyewe na kuulinda. Yaliyotokea kwenye EFD nisingependa yatokee kwenu. Kwenye EFD mnafahamu kilichotokea na kamishna wa TRA anafahamu kilichotokea. Walikuwa na mfumo lakini hawakuweza kuusimamia wao. Seva haikuwa Tanzania. Nilikuja hapa nimeuliza seva iko hapa, wamenionyesha seva iko hapa hapa. Nikasema hapo ndipo sawa sawa. Hongereni sana TCRA, mmekuwa na akili. Bila hivyo seva ingekuwa kwingine, wangekuwa wanaoperate huko, wanafanya wanavyotaka, ninyi mnabaki na picha. Huo ndio ujanja wa kimataifa wa leo. EFD walichezewa hivyo hivyo, seva ilikuwa kwingine, nchi nyingine, wao wana EFD hapa, Lakini walijitahidi na nampongeza kamishna wa TRA, wamebadilisha mfumo huo nao wa EFD umekuwa chini ya umiliki wa wizara yenyewe ya fedha. Hongereni sana. Saa nyingine tunajifunza kwa makosa, lakini si vizuri kurudia makosa kila mara. Zaidi ya hapo, umuhimu wa kujenga uwezo unakuja kwa sababu sekta ya mawasiliano inabadilika na kukua kwa kasi kubwa. Nimeeleza kuhusu biashara ya kimtandao e-commerce, masuala ya usafiri Uber na Taxify, upigaji simu kwa njia ya WhatsApp, Skype, Imo na kadhalika. Sina hakika kama mfumo wenu huu una uwezo wa kufuatilia takwimu kwenye maeneo hayo. Hivyo basi natoa rai kwa TCRA kushirikiana na mamlaka nyingine nchini ikiwemo wakala wa serikali mtandao kujiimarisha kiutaalamu ili kuweza kushughulikia masuala hayo. Pili, tumeona hapa kuwa moja ya manufaa yaliyoletwa na ukuaji wa sekta ya mawasiliano ni kuimarisha ukusanyaji wa mapato. Hivyo basi napenda kutumia fursa hii kurudia agizo langu kwa taasisi zote za serikali zenye kukusanya mapato kuhakikisha zinatengeneza mfumo ya kielektroniki katika kukusanya mapato. Ninaiagiza pia Wizara ya Fedha, na bahati nzuri waziri yuko hapa, kuhakikisha taasisi zote za serikali zinaunganishwa na mfumo mkuu wa ukusanyaji fedha za umma, Government e-Payment, na gateway ya GEPG. Nimearifiwa kuwa kati ya taasisi 667 zenye kustahili mpaka sasa zimeunganishwa taasisi 339 tu. Kati ya 667 zilizounganishwa na mfumo huu ni 339 tu, zingine bado. Sasa waziri huko hapa, nitashangaa sana hizi taasisi ambazo ni mali ya serikali, mali ya wananchi, ziendelee kukaa bila kuunganishwa kwenye mfumo huu. Nitawashangaa sana mawaziri walioko kwenye wizara hizo wanazozisimamia hizo taasisi na makatibu wakuu wa taasisi hizo kama wataendelea kutoziunganisha, maana yake wana lengo ya kufanya biashara gizani iliyozungumzwa na Mheshimiwa Spika hapa. Na mimi nisingependa kuona taasisi ninazoziongoza bado zinaendelea na biashara ya gizani. Tunataka tuwe na tochi, tujue wanachokifanya hicho. Kwa hiyo ni matumaini yangu Mheshimiwa Waziri wa Fedha utawaandikia barua na hasa taasisi hizo zote, na nakala umpe Waziri Mkuu na unipe na mimi ili niendelee kuwa nachungulia polepole. Hakikisheni mnaziunganisha taasisi zote zilizobaki. Ndugu zangu, mfumo wa GEPG pamoja na ukusanyaji wa mapato kwa njia ya kielektroniki una faida nyingi. Pamoja na kuongeza mapato kama tulivyoona hapa kwa TTMS, unapunguza urasimu katika ukusanyaji, gharama za ufuatiliaji pamoja na vitendo vya rushwa pia hupungua. Nitatoa mfano mmoja. Kabla ya kujiunga kwa GEPG, shirika la umeme TANESCO lilikuwa kila mwaka likilipia zaidi ya shilingi bilioni 38 kwa mawakala wa kuuza umeme. Baada ya kujiunga na mfumo wa GPG, sasa hawalipi hata senti moja, wanalipa zero. Kwa hiyo wameokoa bilioni 38 kwa mwaka. Hivyo basi narudia tena kutoa wito kwa taasisi za umma kukusanya mapato kwa njia ya kielektroniki na kujiunga kwenye GPG. Aidha, tumieni teknolojia ya mawasiliano katika kupata na kutunza taarifa zenu. Tatu, napenda kutoa wito kwa Watanzania kutumia vizuri sekta hii ya mawasiliano.
Sekta hii ni kama ilivyo mtu anayenunua panga au amenunua jembe au hata ana kisu au hata amenunua bunduki. Vifaa vimetengenezwa ili kumsaidia binadamu kuendesha shughuli zake na kujiletea maendeleo, lakini ukivitumia vibaya vina uwezo wa kukuletea madhara makubwa. Na sekta ya mawasiliano ni vivyo hivyo. Licha ya manufaa yake mengi, sekta hii kama nilivyosema inaweza ikaleta athari kubwa. Baadhi ya athari ambazo zimejitokeza, imeongeza vitendo vya uhalifu duniani, imechangia mmomonyoko katika jamii na sehemu nyingine. Mtu anajipiga yuko utupu halafu anaposti. Lakini pia imesababisha sehemu zingine vurugu katika nchi. Mtu anaandika, anahamasisha kitendo chochote cha ajabu. Hivyo basi, nawasihi Watanzania wenzangu, tujiepushe na vitendo vinavyoweza kuifanya sekta ya mawasiliano kuleta madhara kwenye nchi yetu. Ikawa yule mtu aliyenunua panga kwa ajili ya kwenda kufyekea poli anajifyeka mwenyewe. Panga ni zuri kwa kulima au kufyeka, au jembe ni zuri kwa ajili ya kulima na kupata mazao, lakini ukilitumia kukata mtu mwingine, jembe hilo hilo linakuwa baya. Nitoe rai kwa mamlaka ya mawasiliano, kuweni wakali kwa watu wanaotumia vibaya huduma za mawasiliano. Msiwaonee huruma. Tumieni sheria katika kuhakikisha vitendo vya ovyo vinavyofanyika kwa kutumia hii huduma ya mawasiliano vinakoma. Na katika hili nitoe pia wito kwa TCRA kuharakisha zoezi la usajili wa laini za simu kwa njia ya biometria ili kudhibiti vitendo vya uhalifu. Swala la nne, ndugu zangu, na la mwisho, nafurahi mkurugenzi mkuu ameligusia kidogo, ni kwamba kama nilivyosema awali, nchi yetu ina vifaa vingi vinavyotumia mtandao, simu, kompyuta, gadgets na kadhalika. Na nafahamu kwa mujibu wa sheria na kanuni za kimataifa, watengenezaji wa vifaa hivyo wanao wajibu wa kutoa mchango ili pindi pale vifaa hivyo vinapofika ukomo wa kutumika viweze kuviharibu au kugeuzwa na kutumika kwa matumizi mengine. Hivyo basi, kwa kuwa sasa tunao mfumo unaotuwezesha kutambua vifaa vyote vinavyotumia mtandao nchini, ingefaa muanze kufuatilia kwenye kampuni zinazotengeneza vifaa hivyo ili ziweze kutekeleza majukumu yao kwa mujibu wa sheria za kimataifa. Napenda kuhitimisha kwa kurudia tena kuwashukuru kwa kunialika kwenye shughuli hii. Aidha, naipongeza Mamlaka ya Mawasiliano kwa kazi kubwa na nzuri mnayoifanya, na nasema mnafanya kazi nzuri sana. TCRA, ifanyeni kazi, msiogope, mtangulizeni Mungu katika kazi zenu, msiogope vitisho, chapeni kazi kwa niaba ya Watanzania. TCRA iko pale kwa niaba ya Watanzania wote katika kushughulikia swala la mawasiliano. Mwisho kabisa, narudia tena kuwashukuru sana makandarasi kwa kutekeleza wajibu wao, na niwaombe panapotokea matatizo yoyote katika mitambo hii wasisite kuja kushirikiana na TCRA katika kufanya marekebisho. Na niwaombe TCRA, hakikishieni mnaitunza mitambo hii. Na niombe vyombo vya ulinzi na usalama vihakikishe vinashirikiana na TCRA katika kuhakikisha TTMS inalindwa kikamilifu. La mwisho kabisa, napenda niwashukuru sana viongozi wa dini. Nawashukuru sana. Endeleeni kuliweka taifa hili kwenye mikono ya Mungu. Hii ni vita kama zilivyo vita nyingine. Vita ya uchumi inahitaji maombi. Bila maombi kazi hii haiwezi kufanyika.
Hao wanaokaa gizani huwezi ukajua labda ana panga, ana kisu, ameshikilia nyoka mfukoni au ana kitu gani, lakini huko gizani wao wanatolewa kwa maombi. Yatawapumbaza huko gizani wasifanye hivyo wanavyotaka kuvifanya. Na ndiyo maana nasisitiza ndugu zangu viongozi wa dini wote, kwa umoja wenu, endeleeni kuliweka taifa hili katika maombi, ili sisi pamoja na serikali na watendaji wengine wote tuendelee kusimamia misingi ya uadilifu na upendo wa kweli wa Mungu katika kulitumikia taifa hili. Taifa hili ni tajiri, lina changamoto nyingi, na changamoto ni lazima tuzitatue sasa. Tusipozitatua katika awamu ya 5, hazitatatuliwa maishani. Ninawaambia ukweli, kama kuna changamoto zilizobaki tusipozitatua katika awamu hii, sina uhakika kama atakayekuja atazitatua, kwa sababu katika kutatua una fesi magumu mengi, ni mengi mno, huwezi ukayataja yote, ni magumu. Na ndiyo maana inahitaji nguvu za Mwenyezi Mungu pekee kutekeleza. Nimewaeleza nilipoingia tu madarakani, mtendaji mkuu wa TCRA nilimsimamisha Dr. Simba pamoja na wengine, nikawatoa kabisa hapa. Lawama zilikuwepo, mtu umemtoa, lakini mafanikio haya ya bilioni 93 hata senti 5 siwezi nikapewa, zinaenda kwa Watanzania, na hiyo ndiyo huduma kwa wananchi. Mtendaji mkuu huyo ametishwa sana, na kuna mama mmoja hapa ni mkurugenzi, ametishwa sana, akawa anaandikiwa barua kwamba ni Chadema. Nikamwambia mimi hata akiwa Chadema awe CUF awe CCM, provided anafanya kazi yake hapa, mama wewe chapa kazi. Tunataka Watanzania wanaochapa kazi bila kujali itikadi ya vyama vyetu. Sisi sote ni Watanzania kwa ajili ya maendeleo ya nchi hii. Na nataka niwaambie, wapo pia CCM ambao ni majizi kweli. Wapo. Na kila siku anavaa nguo ya kijani, lakini ni mwizi kuliko hata wa Chadema au wa CUF. Wizi hauna dini. Wachungaji hawa wanatufundisha neno la Mungu kila siku, wanahubiri mpaka wengine wanalia. Lakini unalikuta jizi limebonyea tu kidogo, linakwenda linatoa sadaka na linaondoka kimya kimya. Kwenye serikali ni mchanganyiko huo huo. Lakini ninafahamu wazi kwamba maadili ya chama chetu cha Mapinduzi yanapinga vitu hivi. Na ndiyo maana kupitia Chama cha Mapinduzi na mimi kama mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi tunatekeleza ilani ya uchaguzi kikamilifu, na ndiyo maana nasema hadharani hapa, CCM oye! Ndugu zangu, baada ya kusema haya, Mungu ubariki mfumo huu wa TTMS. Mungu ibariki Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania. Mungu ibariki Tanzania. Mungu wabariki wote waliohudhuria hapa. Asanteni sana kwa kunialika.
Makofi mengi na vigelegele kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.